Kichwa kinawasha. Yaani kama ukifanya masiala hivi inaweza kuwa kama nina mba.
Basi nikwambie mjomba, kuna shoga yangu jana nimemuona anatumia simu ya milioni 4, ana wigi mpaka hapa, tena lile wigi inaelekea milioni 1, anavaa anapendeza mpaka ukimwona unamtamani.
Eh.
Lakini kwa yule mwenzetu ana hela, anapewa hela na familia yake, mama yake akimwomba anampa, kaka yake anapewa hela kama nini. Wanaishi vizuri, wakitaka kwenda Marekani wanaenda wapi nje kote Ulaya, si wapi wanaenda. Juzi walikuwa wanaenda kule Masaki jioni jioni hivi, wanaenda kula chakula, wakitoka wanaenda kula ma ice cream kule Sikrefu, yani hadi raha, yale maisha yao hadi utawapenda. Kwanza wanapendana, familia yao yote, familia yao ndogo, wanapendana kweli kweli. Yaani tunaweza tukakaa hivi, akamwambia hapa namuomba kakaangu 200,000, anamtumia. Anamuomba sijui ndugu yake gani shilingi ngapi, anamtumia. Hela zetu tunaweza kuzitumia. Hasa mimi naona aibu kumuomba omba, hata sipendagi kumuomba omba hela. Kwa sababu natamani hata familia yao ingekuwa kama familia yetu, tuwe tunapendana, tunasaidiana, lakini kazi. Lakini Baba Mungu siku moja anaweza akatubariki kwenye familia yetu. Wana pesa, unajua pesa, unajua pesa. Alafu mimi ninachowapendea wana relax, kwa sababu maisha yana msongamano wa mawazo na mavitu mingi manini. Wanapenda kurelax, wanapenda kuenjoy. Wao wanaenjoy maisha muda wote, wanatafuta na wanatumia, hawatafuti tu wakazieka sijui hii tu kidogo kidogo, si ubaili ubaili aka. Yaani wakitumia wanatumia. Kwanza wakienda shopping ya vitu vya kula ndani, kuweka vitu ndani, machocolate kwanza, kuanzia la friji za jikoni mama, sijui ya chooni mama, masabuni mama, mpaka unajisikia raha. Maana wale hata losheni zao wananunua bure tu, wanatakata kwa zile amani. Unajua amani ya moyo zaidi ya utajiri. Wale kwanza wana amani, wana roho nzuri, wana maisha mazuri, wanapika wanachokitaka. Wakijisikia leo hatupiki, hawapiki, hadi wafanyakazi wao wanaenda kununulia mavyakula huko sehemu nzuri nzuri. Hapa kwetu sisi. Lakini mimi naomba Mungu siku zote, ipo siku Mwenyezi Mungu anaweza akatubariki sisi tukawa zaidi ya hao. Mungu wao wao ndo Mungu wetu sisi. One day yes, lile neno wanalosema one day yes, waliolisema hawajakosea, ila mimi naamini na nitaendelea kuamini. Kila ninapowaona nafurahi, naona kama familia yangu, japo sio familia yangu, lakini naona kama familia yangu, kwa sababu nikienda wananipokea vizuri, wananilaki, wananipigiaga simu, wananisalimia. Nikienda kule kusema kweli nafurahi, lakini furaha yangu inaishia pale wakinishusha na gari lao. Lakini kuna muda naona haya ni maisha eh? Kila mtu Mwenyezi Mungu kuna anavyo alimpangia. Sisi katupangia hivi, wao kawapangia vile, lakini pia kuna wao wengine wana maisha duni zaidi yetu sisi, lakini wanaishi na wanafurahi. Kwa nini sisi tusifurahi mjomba? Eti si tuna sababu gani ya kuwa tunakasirika, tunanuna? Maisha ndo haya haya, tufurahi tukipika ugali wetu na samaki. Kuna wengine wanautafuta hata huo ugali na samaki na kachumbari wanautafuta, au lile dagaa lile shombo tu la dagaa wa 2,000 watu wanalitamani. Tushukuru na tufurahi, lakini kwa wale Mwenyezi Mungu kawabariki sana. Lakini mimi kila siku ninaposali namuomba Mungu aendelee kutubariki na sisi tupate angalau tubarikiwe zaidi ya hapa tulipo. Kila siku tunamuomba Mungu. Mbona tena umekaa kimya?
Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya oh.
Sasa tamaa ya nini sasa? Sio tamaa.
Lolololo. Ah, mimi hapa nimemkumbuka 20% asilimia ile.
Mungu alowapa wao ndo katupa sisi.
Mi nakwambia nimemkumbuka 20%, 20%, asilimia ile nimemkumbuka 20%. Msanii wa zamani waliimba bwana. Unajua zamani watu walikuwa wanaimba na wanaimba vitu ambavyo vipo, yaani wao walikuwa mbele ya muda. Unachokizungumzia hapo ni tamaa.
Sio tamaa, mimi nasifia tu.
Unapenda maisha ya watu, Maisha yanatengenezwa, maisha yana siri, maisha ni kujituma. Wewe upo hapo unaombea maisha mazuri, umekataa kazi kama tatu. Tafuta kazi kwanza, tafuta kazi, fanya kazi, jitengenezee kazi yani kama huwezi kujiajiri basi fanya uajiriwe.
Sasa kazi kama hazina maslahi, hela yote inaisha kwenye nauli mwezi mzima.
We vipi bwana wewe? Ukiona kazi haina maslahi, jiajiri, alafu uone hayo maslahi yake.
Sasa mjomba, wewe mwenyewe kunipa msingi hata milioni hapa unashindwa.
We vipi bwana wewe? Unaona sasa kwa akili una wewe umeanza msingi tu, umeanza na milioni, mbona hujasema 50,000 msingi?
50,000 unauza nini?
Sasa si unaona sasa wewe, ndio maana nakwambia una tamaa, yaani unaanza na vikubwa, hiyo tamaa.
Sawa, tufanye sawa, hiyo shilingi 50,000 unauza nini?
Hata mbuyu ulikuwa kama mchicha. Ndio maana nakwambia huwezi wewe kufanikiwa kama hao wenzio, kwa sababu hujui nini unaweza kukifanya. Wewe ulikokalia nataka milioni, hata ukipewa milioni 20 wewe hutafanikiwa kwa akili yako ilivyo. Una tamaa wewe, una tamaa, haiwezekani.
Wewe nipe afu uone kama mimi sitofanikiwa.
Kwa sababu umeona katika ulivyozungumza hapo, hakuna sehemu ulikozungumza utendaji wao wa kazi, hakuna sehemu ulikozungumza makampuni yao yanaendeshwa vipi, hakuna sehemu ulipozungumzia wachapakazi kiasi gani. Wewe umezungumzia relaxing, wewe umezungumzia starehe, yani unazungumzia maisha ambayo unayaona yale ni maisha badala ya kutafuta. Hujui kwenye utafutaji walitafuta kwa namna gani. Watu wanatafuta kwa jasho na damu, machozi yanatoka kiasi kwamba madebe kwa madebe. Wewe unakaa ulikokaa tu, umekaa kwenye ngazi, kisa umeshiba ugali wako wa dona, atata amani, atititi amani. Watu ukiona jinsi wanavyotafuta, wewe mwenyewe unasema hapana, njia anayonipitisha Mungu ni sahihi. Wewe unafikiri kila alofanikiwa ana furaha au kwa sababu mnaona kwenye macho yenu? Yale ni macho ya kawaida. Utajiri mgumu, utajiri mbaya, utajiri una shida. Muombe Mungu akujalie furaha, muombe Mungu akujalie afya, muombe Mungu akujalie hekima. Hivyo vitu vitatu ni utajiri tosha. Ukiwa na furaha, ukiwa na afya, ukiwa na hekima, unaweza ukaishi na yoyote, unaweza ukaishi popote, unaweza ukafanya chochote. Kwa hiyo kwenye hivyo vitu vitatu, nani alokuambia? Matajiri wanateseka, matajiri hawaishi kwa furaha. Furaha unaiona tu pale pale, kama jinsi wanavyosema Yanga bingwa, ndio furaha unaionea pale. Hujui kampuni anaendesha kwa hasara gani, hujui wafanyakazi wanamstress vipi, hujui familia zinamstress vipi, hujui utajiri wake unamuendesha kiasi gani, unamgombanisha na watu kiasi gani. Kuna muda anatamani awe mtu wa kawaida. Kwa hiyo wewe unavyotafuta, tafuta, jitengenezee mazingira mazuri. Na unatafuta vipi? Kwanza jitengenezee kazi au ajira, ama ukatafute kazi. Una kazi, umekaa unasema one day yes, hilo neno la maskini, hilo neno la maskini one day yes, na haijawahi kutokea.
Mjomba,
Kama kuna mtu amekwambia one day yes ishawahi kufika, uongo, hajawahi kufika one day yes.
unachokisema yes, lakini unachokisema ni kweli, hauongopi kweli, nimeamini mkubwa da.
Yaani wewe swala sio uamini usiamini, na mimi sitaki uniambie chochote, kwa sababu wewe unapenda good moment, lakini sio mchakato utakaofanya ile good moment inapatikana.
Lakini msikize kwanza mjomba, subiri kwanza nikwambie. Wale wanasaidiana.
Wanasaidiana kwa sababu kuna kinachofanya wasaidiane. Hamwezi kusaidiana kama kitu kinachofanya msaidiane hakuna.
Sawa, nipe hiyo 50,000 ya msingi.
We vipi wewe sasa? Si unaona unaomba 50,000 ya kunikomoa, sio kwamba una mradi ambao unao kwenye kichwa chako kwamba bwana mjomba, hii 50 nataka nifanye moja mbili tatu nne tano.
Unaona wanaleta maneno.
Sio maneno. Mi siwezi kukupa hela isiyokuwa na mpango, haiwezekani. Sina maisha hayo. Eh, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, oh.
Sawa, lakini nikwambie watu wakisaidiana, fainali uzeeni, huwezi kujua nani atakusaidia.
Lelelelele, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, oh.
Hebu nikafue mie.
Lelelelele. Aka unaongelea vitu, unaangalia vitu vya furaha furaha tu, watu ndani wanajaza machokoleti, ndani wanajaza nini, mbona usemi wanalima wale wale, wana mashamba wale, wanalima matikiti, wanalima mananasi, wanalima mpaka pilipili, mbona huzungumzia stori za kilimo chao? Unahisi unawazungumzia watu mimi sio wajua. Fanya kazi, tafuta kazi, ufanye kazi. Shenzi.